Nilivyokuona. Yaani wewe toka ulipokopa madeni yangu, una kazi ya kuingilia huku kutokea huku, kuingilia huku kutokea huku. Una kazi ya kukimbia madeni yangu, sio?
Samani mama, pesa yako bado naichanga changa, bado kidogo sana. Nipe kama siku mbili tatu nitakurudishia.
Mnakopa, mnasahau kabisa kama mlikopa, si ndio? Mkiwa mnakuja kukopa pale mnakuwa na sura ya huruma kama nini. Mkishamaliza shida zenu mnaanza kukimbia kimbia madeni.
Siwezi kukadhulumu pesa yako, nitakurejeshea.
Sasa sikia, tuachane na hayo madeni. Niazime simu yako mara moja. Kuna mtu anataka nimpigie ili nikamdai hela kule nyumbani kwake, nijue yupo au hayupo. Sasa naomba unisikilize. Hii simu sikurudishi mpaka pale utakaporudisha pesa zangu. Nimemaliza.
No, no, no.
Yaani watu wanakuja hapa wanakopa mikopo, wanashindwa kulipa. Yaani hii simu naiuza, akichelewesha kulipa hiyo mrejesho. Nimemaliza. Simu nzuri namna hii kweli?
Hii simu ya nani?
Sasa mume wangu, kwani wewe hujui mimi ninachokifanya?
Hivi kwa nini kila siku mke wangu ni wewe tu? Kwa nini kila siku nakwambia wewe tu? Yaani kila siku naongea na wewe tu, kwa nini yani hutaki kunielewa? Hizi ni simu za watu, hawa ni wateja. Unachokifanya ni kwamba unakosea sana.
Bwana wewe watakoma. Yaani mwaka huu lazima niwakomeshe. Hivi unajua hela yako mwenyewe inauma eh? Yaani unamkopesha mtu, alafu unamwambia siku fulani uirejeshe. Harejeshi hiyo siku, ana kazi ya kupita huku kuingilia huku, kupita huku kuingilia huku. Siku ukakutana naye, utamfanya naye kitu cha kwanza. Sikumpala kitu chochote alichokuwa nacho. Kwa sababu wanakuja hapa, wanakopa, hela hawarudishi kwa wakati.
Kwenye mikataba ya kupeana mikopo hakukuzungumziwa haya maswala. Mtu ameshindwa kulipa, mchukue mpeleke kwenye serikali za mitaa, mpeleke kwenye ngazi za juu. Sheria zinachukua mkondo wake. Sasa mtu anashindwa kulipa, anachukua kitu chake, siwezi huu. Huu ni ujambazi.
Yaani mume wangu wewe unataka uwatetee, si ndio? Nisikilize nikwambie. Yaani mtu amekuja hapa amenikopa, hajaenda kwa mjumbe, hajaenda kwa nani, afu mimi nikimbilie kwa mjumbe kweli?
Na kuonya kwa mara nyingine ya mwisho. Hii tabia unaifanya si tabia nzuri. Na atakuja kutokea pwani hayo unayofanya leo. Kwa sababu gani sasa nakwambia hivi? Hawa ni wateja. Unakuja kupoteza wateja kwa sababu za kipuuzi, za kipumbavu, za kijinga. Hii tabia yako usipobadilika. Usipobadilika hii tabia yako, utakuja kujutia.
Bwana mume wangu sasa umezidi. Umezidi, umezidi, umezidi. Una kazi ya kuwatetea hao ambao wanakopa. Basi wasaidie kulipa. Mwenzangu hapana. Mimi nitakachokiona chochote mbele yao napola kwa sababu wanashindwa kurudisha mrejesho. Nashindwa mwenzio kuvumilia. Hela yako inauma siku zote. Una kazi ya kuimbaimba na kunenepa, lakini pesa zangu waka hutaki kunilipa, si ndio?
Sasa mamangu wewe ona mwenyewe ndio kwanza nimefungua. Hata vinywaji vyenyewe pale angalia hakuna hata kitu hata kilichoeleweka pale.
Hehe, haya nihusu hayo. Sitaki mambo mengi. Sitaki habari sijui nini, sijui nini. Haka nataka pesa zangu.
Sawa, nimekubali mamangu, nitakupa ila naomba unipe wiki hizi.
Hehe, wiki tatu? Kwani umesikia mimi hizo pesa sina shida nazo? Na shida nazo kama wewe ulivyokuwa na shida nazo. Leo leo pesa zangu nazitaka. Yaani sasa hivi tena hapa nachelewa. Sasa jamani ile jibu tena ya nini? Yaani leo leo. Nilichokuwa nakitafuta nimekipata.
Sasa mamangu naipeleka wapi?
Unataka ujue naipeleka wapi, sio? Sikia nikwambie, hii simu hii sikurudishi mpaka pale utakapoleta pesa zangu. Na uzilete kule nyumbani. Na ukichelewa, hii simu hii naenda kuiuza. Ehe, bora hata nilivyokuona. Yaani leo kama mbwai bora iwe mbwai. Ninachotaka hapa mimi hela yangu. Upo?
Mimi sio kwamba hela yako sitaki kukupa, lakini hapa katikati mambo yameenda vibaya. Toka nikope mkopo kwako, mambo yote yanaenda ovyo, matatizo, misiba, kodi nadaiwa, ila haina shida. Mimi naenda zangu kwenye mishemishe zangu, nikirudi napitia pale kwenye mazoezi ya kwaya kanisani, nikitoka kanisani moja kwa moja break kwako nakuja kukuletea hela yako, tumalizane.
Yaani uzunguke huko mpaka hela yangu ije kufika, itafika yote kweli? Sasa nisikilize, hiyo simu yako bora uweke bondi.
Sasa hapo ndo itakuwa kipengele kwa sababu hii simu ndo inaingiza hela. Yaani hapa mishe zote zipo humu. Kwenye mazoezi ya kwaya naenda na hii simu ndo nyimbo zipo humu, naenda kuplay kanisani pale. Ila we niamini mimi, nikitoka tu katika mizunguko yangu moja kwa moja pale kwako na kuletea hela yako tunamalizana.
Nikuamini? Nachotaka hapa hapa basi hela yangu naitaka.
Mama, 50,000 tu ukae na simu. Mimi sinakuja kukuletea jioni, nimekwambia mamangu, mbona kwa somo elewa.
Ha, unaiona ndogo? Kama ulikuwa unaiona ndogo bora Usingekuja kukopa. Mbona ulikuja kukopa kama ni ndogo? Eh? Mwangalieni, au ni hata aibu eti 50,000 tu. Lete hiyo simu, weka kama bondi. Ukishindwa kuileta hiyo hela, hiyo simu mimi naenda kuuza. Nimemaliza kazi. Nipe. Nipe. Unazubaa zubaa nini? Mwangalie.
Hii jamani, muoneni huyu.
Simrudishi mpaka pale ataporudisha mikopo yangu. Yaani hela zangu zirudi. Ziwe vile vile eti 50,000 ndogo. Anajikuta nani yule? Ah, kwanza simu yenyewe nzuri jamani. Anamiliki simu nzuri namna hii alafu anakopa 50,000. Yeah! Wameiba kweli. Mungu wangu. Ui, Yesu. Niwapate nini? Mume wangu. Mume wangu.
Ah, niache bwana. Kwani shida nini? Si umerudi? Ukirudi endelea shughuli zako.
Njoo mara moja.
Yaani wewe msumbufu sana. Yaani wewe msumbufu sana. Amina ndio msumbufu. Haya, nini shida? Diara kama lango. Ongea, nilikuwa nimepumzika zangu mimi huko. Kwa hiyo mimi nisikize ukimya wako, si ndio? Karibu. Ah, karibu sana.
Asante vipi?
Karibu. Ah, safi sana. Karibu sana.
Asante, habari zako?
Nzuri, kwema?
Kwema. Ah, bora mama nimemkuta, nilikuwa na shida na mama hapa.
Ah, ulikuwa shida na mama.
Nimekuja kufuata simu yangu bwana, kaela kako nimekapata. Kwa hiyo simu yangu naona. Simu yangu mama.
Mpe simu yake. Sasa mfuata simu yake jamani, ni mteja kamfuata simu yake, mpe simu yake.
Mume wangu. Kipindi narudi hapa nyumbani nikakutana na wauni njiani, wakanipola ile simu.
Umeibiwa?
Simu yangu.
Umeibiwaje yani?
Yaani wewe unajua simu yangu ndio kila kitu, alafu umepoteza.
Ah, karibu.
Asante. Ah, sasa hivi.
Sawa, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Kwanza
Ah, kwema, mama upo?
Inakuwaje brother?
Safi vipi?
Ah, safi. Bwana nimekupita hapo kumbe nawe uko unakuja huku.
Njia moja. Ah, sasa nimepata kahela hapa, nije nikomboe simu yangu. Sikuwa 20,000 eh? Yeah. Vipi bwana?
Simu yako niliuza.
Unaona kazi hiyo?
mke wangu. Haya ndio nilikuwa nikikwambia kila siku. Kila siku nakupigia kelele kuhusiana na haya maswala na hukutaka kunielewa. Ukaona ni mjinga, mpumbavu, sina akili timamu kwa sababu hukujua kitu gani ambacho nachokimaanisha. Hii siku niliamini kabisa ipo siku itakuja kutokea. Umeshindana na mteja wako, chukua hatua, mchukue, mpeleke kwenye ngazi za serikali, mpeleke kwenye ngazi za juu. Hatakulipa tu. Wengine vipato havifanani, hatufanani vipato. Kwani unachukua watu wanachukua vitu vyao? Haya, leo umepoteza simu yake, umeuza simu yake. Unategemea utampaje? Atakuelewa kitu gani? Ataelewa nini? Sina hata cha kusema ndani nitauza labda niweze kuwalipa hawa. Sina. Leo kazi nimefukuzwa. Kitu gani ambacho unachotaka kukifanya sasa? Nitafanya nini? Ha.
Hebu niambie sasa tunafanyaje sasa?
Natumai umeupenda ujumbe huu. Kazi yetu ni kusambaza hekima. Tafadhali subscribe, like, comment na kushare ili nawe pia usambaze hekima.